Amekuwa akisajili nyota wanakuja kuwaka. Msimu huu ameonyesha sajili zinalipa, kiwanjani zinapata magoli, magoli yanatengenezwa, nafasi zinatengenezwa. So to me unaweza ukasema ni Yao, unaweza ukasema ni Max, kesho ukaja ukasema ni Konikoni. So ni to me tumpe maua yake Engineer Hersi, anapambana sana kwa ajili ya Yanga Afrika.
Mwanao anakusikiliza hapo, umemwona?
Ya, nimemuona ndugu yangu mtani. Nimemuona mtani, vipi umeenjoy soka?
Una kipi cha kumwambia?
Mimi nimeenjoy
Oa. Mpe mic, mpe mic, mpe mic, mpe mic.
soka. Rafiki yangu ameongea pointi nzuri, kwa sababu tunapozungumzia mpira lazima tuongee mpira. Mambo ya utani yanakuwa ni pembeni, lakini football tumeiona. Yanga ni timu ambayo sasa hivi kwa timu yoyote itakayotaka kucheza na Yanga, kwanza ijihakikishe kwenye midfield itakuwa iko vizuri, kwa sababu Yanga wanajua kudominate. Hata mimi mwenyewe pia nilichemka Tanga, kila mtu, kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wa wazi, kila mtu angalia kwamba katikati Simba alipoteana kwenye midfield. Kwa hiyo
Sasa ndugu yangu kama
kwenye swala la midfield, kwa timu yoyote ambayo sasa hivi itakayokuja kucheza na Yanga lazima itengeneze mikakati ambayo inaweza kwenda kuhakikisha kwamba Yanga wataweza kudominate mpira na wao pia wacheze, wasiteke kucheza mpira kama waliocheza JKT, kwa sababu JKT wanaingia hafu ya kwanza kweli waliingia kuwaheshimu Yanga, na hali kadhalika mwenyewe Malale 50 kabla ya mpira kuanza, wakati anafanya interview aliyojua na kukiri kwamba anaiheshimu Yanga. Sasa kocha anapokiri kwamba anakwenda kuiheshimu timu pinzani, na maana moja kwa moja atapaki basi na kwenda kucheza mchezo wa kushambulia na kuangalia jinsi gani anaweza kuwazuia wapinzani wake. Ndio game tulioiona kwa Yanga. Kwa Yanga na JKT. Hafu ya kwanza walienda kwa discipline, wakaweza kuwazuia Yanga. Ile goli alilolifunga Aziz Ki, ule ni uwezo binafsi wa mchezaji. Wao waliweza kweli kwenda kuwa block vizuri na kuweza kuchezesha timu yao kwa discipline kwa hafu ya kwanza. Hafu ya pili, kwa sababu walishafungwa, wakaona kwamba anyway tunaweza tukapishana nao. Sasa ni kosa ambalo wamenifanya kweli, wameadhibiwa na matokeo ni kama yale ambayo yametokea.
Sasa ukiona mtani anaongea hivyo, no story ahead. Shabiki wa Simba ametoka kwenye mechi ya Yanga anaongea hivi. Mimi shabiki wa Yanga naongea nini tena ndugu zangu?
Mtani, kwa hili pira ambalo wanalipiga Yanga, wewe unavyokuja uwanjani binafsi unaburudika?
Of course, na ndio maana mimi huwaga napenda sana kuja kwenye mpira. Sio kwenye game ya Simba, kwenye game na huyu ni mshikaji wangu ananijua. Kwa hiyo mimi napendaga kuja toka kipindi kile. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni muumini mkubwa sana wa Nabi. Na ninajua kabisa Gamondi kwa sasa hivi mimi nahisi hatembei na falsafa yake. Anatembea sasa hivi na falsafa ya Nabi, kwa sababu angalia kwenye kikosi ambacho anakitumia. Kwenye kikosi ambacho anakitumia anawatumia wachezaji ambao ni wageni. Ameweka wachezaji wawili tu. Amemweka Yao Yao, amemwingiza na Maxi. Ukimwangalia Kennedy Musonda alikuwepo ni mchezaji wa kikosi cha awali. Ukija kumchukua Aziz Ki ni mchezaji wa awali. Kwa hiyo ina maana pale jinsi gani ambavyo anaangalia kuwatembelea wachezaji ambao walishatumika kwa Nabi, anawachukua na kuwaingiza ili yeye angalie wachezaji wanatengeneza chemistry gani katika wao na wao, anakuja kuwaingiza wachezaji wake kuangalia sehemu gani ambayo anaweza kuziba mashimo. Kwa hiyo nini maana ya Gamondi? Mimi Gamondi kwa sasa hivi naanza kumuelewa kwa jinsi ya mpira ambavyo wanaokwenda nao. Kwanza anawalisha wachezaji kitu gani anakihitaji. Anataka timu icheze, kwa sababu huu mpira unanikumbusha mwaka 2019, 20 na 21, wakati sisi ndo wafalme wa ligi. Tulikuwa tunacheza ule mpira tulikuwa tunauita biliani. Ndivyo? Kwa hiyo huu ndo ule mpira ambao mimi nauhitaji, kwamba kila mtu ambaye anakwenda jukwani analipia kiingilio chake anajua timu yangu ina dominate nini. Ukiangalia position na hisi mimi sijui, labda Azam ndo kwa sababu ndo na mamlaka ya kuonesha, sijajua position ni ikoje, lakini ninajua kabisa Yanga watakuwa wamedominate, position iko juu.
Hii hali hii ya wananchi, mechi tatu mtawalia wanaenda na 5-5, wana goli 17 mpaka sasa hivi ukilinganisha na ukijumlisha na za kwenye ligi ya mabingwa, inakutishieni amani?
Kama Simba. Kwanza kwa sasa hivi Yanga wanapata faida kubwa sana. Acha timu yao itengeneze muunganiko, kwa sababu hii first round ya group ya mashindano ya Champions League Yanga wanafaidika. Kuanza awali na kuto kuanza awali kuna faida na hasara. Yanga wanakwenda kufaidika na hii michezo ambayo wanacheza mfululizo, kutengeneza kikosi chao kinakuwa kinatengeneza fitness game ya mechi, kwa sababu angalia mpaka sasa hivi sisi tunaingia kwenye athari, tunaingia kwenye athari ya kwamba mpaka sasa hivi tunaomba game za kutengeneza fitness match kwa sababu tunaathirika tofauti na Yanga. Sasa hivi mpaka hivi ninavyokuonyesha, kama wewe kwa sababu wewe ni mtu wa media unaangalia jinsi gani Maron ameomba, wamepewa mapumziko ya siku 4, lakini kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa anajua kitu gani amekuja kukifanya, amekataa kufanya vile, kwa hiyo mwenyewe anafanya mazoezi ya ziada. Kwa hiyo mimi Yanga nawapa kongole.
Wana timu nzuri na hata sisi.
Bwana, shukrani sana.
Watako hatimaye tukawafungulia magoli 5, lakini Masau Bwire, I want to send for him the message. Masau Bwire, basi eleweka, huko Ruvu Shooting, huko JKT, huko Namungo. Haya basi njoo kwenye timu inayopata matokeo. Kesho kutwa na nili msimu unaokuja unaweza ukashangaa JKT imeshuka daraja. Tutamuona sijui yuko Namungo, sijui nimweke wapi au anaongea kidogo hivi, vitu vina muda vinaaibishaga. Talk small please, Masau Bwire. Hizi ni timu, ukiongea basi ongea vitu unavyovijua. Ongea basi vitu ambavyo you are able so that even if they can come to you, you can be able having what evidence and facts to answer people. So when I can go and ask him, what did you say and what was the ball of football today? Asibeze Yanga, nawaambia wasemaji wote sijui wa JKT sijui wa Namungo, kwa kweli wasio wanaisema Yanga. Waiseme Yanga baada ya kupata matokeo, lakini before they never know. Sisi tumejipanga, we have arranged ourselves. Sisi kikosi tunao, mpaka nimetamani leo tuwe tunachomekea basi kila siku magoli mawili ya Max. Nimetamani uwe mtoko wa kila siku wa kuchomekea because he is giving us things which we did not expected. Even you cannot see the gap of Mayele, the gap of Mayele I say, kwa sababu timu yetu saizi kila mtu ana beki anafunga, yao kasi umemwona amefunga pale. Yaani kila mtu anayetaka anajipigia tu, anajipigia. Pacome angeingia mule lingekuwa goli. Yaani kila mtu anayetaka. Sasa mimi nilipofikia niwaombe tu TFF, kwa kweli niwaombe. Najua ndugu yetu Karia atakuwa anapata shida sana. Nimuombe tu Karia atulie. Yaani sasa hivi kama walipata that Community Shield, he will not get another trophy. We are going to take the trophy of NBC and the trophy of FA. Na atakuwepo anatuangalia until ataenda kwa waganga sana, ataloga sana. But Young Africans, we play a really football. Tunacheza mpira ulio halali. Hatuna mpira wa kona kona, hatuna mpira wa kufanya corruption. As we are playing football, we are playing the football which is real. Never, I have nothing to say about Young Africans. I have nothing to say. Whenever I come here at Chamazi, Chamazi has already been like our pitch. Yani tumeshawazoea tu kama uwanja wetu. Ndio maana nilikuwa nasema uwanja huu bora tu wangeuita Yanga Complex. We could do marvelous things more than this. I'm telling you dada. Una swali la mwisho?
Swali ni kwamba mechi mbili sasa hivi kwa Young Africans, lakini imeweza kufunga magoli 10, kitu ambacho timu nyingine kimeshindikana hivi. Pengine siri ni nini kwa namna Uwezekano wa kuongezeka idadi ya magoli?
Let me tell you. Let me tell you, kocha amekuja Gamondi amejipanga. Ukiachana kwamba ni kocha ana analyze football, he is able to see what hapa nimecheza na timu hii nifanye nini kwa wakati gani. Amewasoma kipindi cha kwanza tumepata goli moja, akawasoma kwamba hawa wanakuja na mbinu gani. That's why ameweka sabu zile zilizokuwa bench zikatuletea matokeo, na unavyojua mpira wa Gamondi sasa hivi ni wa speed. Kwa hiyo anytime you will be expecting a goal. Yani hujakaa vizuri, you will be expecting a goal. Namuona mzee wangu wa Yanga ananipa hai. Msumi, nipo hapa naisemea Yanga. Naisemea.